Wawakilishi kutoka vyuo vikuu vya Tanzania bara na Zanzibar wamekutana na wawakilishi wa vyuo vikuu mbalimbali kutoka barani Ulaya na Asia katika kikao kilichoambatana na chakula cha jioni katika ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Kikao hicho kilichoratibiwa na taasisi ya uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link kilikuwa na lengo la kutengeneza mashirikiano kati ya vyuo vya ndani na kutoka nje ya nchi ili kujengeana uwezo wa kupanua wigo wa udahili pamoja na kutengeneza programu ya mabadilishano ya wahadhiri na wanafunzi. Akizungumza wakati wa kufungua kikao hicho, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel amesisitiza kuwa kukutana kwa pamoja ni fursa ya kuangalia kwa namna gani kama Watanzania wataweza kusogeza mbele maendeleo ya kiuchumi kutokana na mchango wa elimu ya juu.
Communicate with that specific university that you think they have something to collaborate with you. Our job will be help you to collaborate. That will be our job.
Kwa upande wa wawakilishi kutoka Zanzibar, afisa udahili wa chuo cha Zanzibar University alikuwa na haya ya kusema hasa katika suala la uchumi wa buluu utakaotokana na mchango wa elimu.
Our Mr. President, President of Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, now he is just calling for and fighting for this, what we call a blue economy. So let's join hand to hand with you and in collaboration with you to establish this tourism and management program, but also pharmacy and medicine.
My name is Oresti Sebastian Masue from Mzumbe University, the public university having three campuses. One campus, the main campus is in Morogoro, at Mzumbe area, 25 kilometers south of Morogoro. And then we have a campus here in Dar es Salaam, and it is situated in Upanga, Olympio Street. And also we have another unit in Tegeta. The Olympio campus is for postgraduate studies, and the postgraduate studies there are mainly public administration and business administration, particularly corporate management. I wish you all the best, and I look forward to having a fruitful collaboration with you on behalf of the university. Thank you very much.
Miongoni mwa wawakilishi kutoka vyuo vikuu vya nje ambao walishiriki katika kikao hicho walielezea fursa walizonazo na utayari wao wa kushirikiana na vyuo vikuu vya Tanzania.
Good evening, everyone. My name is Mir Mohammad from Tehran University of Medical Sciences, Iran. So my university is the oldest and most well-known university in my country. School of Medicine established at 1851, and slow, slow it gets the largest university of the country. I hope we could establish a good collaboration between Tehran University and Tanzanian universities in terms of research and maybe having exchange programs and some other activity like transferring students. So I'm happy to be here with you and hope during the dinner we could have more conversation and make some plan for the future. Thank you.
My name is Karan and I'm working with Lovely Professional University. We are one of the largest single campus private university of India, based in Punjab, North India. And within a span of 1.5 plus decade, we have become the largest university of India. We are offering more than 200 plus program, starting from UG, diploma, postgraduate and PhD program. In the field of engineering, law, management, pharmacy, medical laboratories, journalism, architecture, design, pharmacy. Thank you. And we are open to discussions and MOU.
I'm Irina Shaduri from Georgia, representing University Geomedi. We are accredited and accredited one of the famous university in Georgia since 1998.
Last year we also got in Germany European accreditation. We offer you four main faculties: medicine, dentistry, healthcare, economics and management, physical medicine and rehabilitation. I'm here because we are open to make connections, so we are open for discussion and build bridges.
Kikao hicho kiliazimia wawakilishi wa vyuo vikuu vya ndani na nje ya nchi kuweka mashirikiano, kubadilishana mawasiliano wakati huo huo, na kisha kupiga picha ya pamoja, kula na kufurahi kwa pamoja. Tukio ambalo limeweza kuweka historia kubwa kutokana na kukutana kwao.